Michuano ya nne ya kombe la CHAN mwaka 2016 yataanza kutimua vumbi hapo kesho nchini Rwanda, ambapo michuano hiyo inashirikisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, huku mataifa 16 yakichuana kuwania ubingwa huo. Kwa undani wa taarifa hii, huyu hapa Louis Sendeu.
Rais wa Rwanda Paul Kagame anatarajiwa kuzindua michuano hiyo ambayo nchi shiriki zinatarajiwa kushirikisha nyota kadhaa wa nchi zao. Jumla ya viwanja vinne vitatumika katika michuano hiyo ya CHAN ambavyo ni Amahoro wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 30,000 uliopo katika jiji la Kigali, uwanja wa Stade Huye uliopo katika mji wa Butare ukiwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 20,000. Uwanja mwingine utakaotumika ni Regional Nyamirambo uliopo Kigali wenye uwezo wa kupokea watazamaji 22,000. Pia uwanja mwingine Umuganda ulioko Gisenyi ukichukua washabiki wa soka wapatao 5,000. Wenyeji Rwanda wako kundi A wakiwa na mataifa ya Gabon, Morocco, Ivory Coast watatumia viwanja vya Amahoro na Stade Huye. Kundi B lina timu za DRC Congo, Angola, Cameroon na Ethiopia. Timu hizo pia zitatumia viwanja vya Amahoro na ule wa Stade Huye. Katika kundi D timu za Tunisia, Nigeria, Niger na Guinea, timu hizo zitachuana katika viwanja vya Regional Nyamirambo na ule wa Umuganda. Mataifa ya Zimbabwe, Mali, Uganda pamoja na Zambia wao wako katika kundi D. Timu hizi zitatumia viwanja vya Umuganda na Regional. Michuano hiyo itafikia tamati Februari 7 kwa mchezo wa fainali utakaopigwa kwenye dimba la Amahoro jijini Kigali.